Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Tukufu wa Nadua Online TV, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyo ada tulivyoanza kufundishana Nadua Online TV, ni kawaidi kwa kila Allah alipotujalia uwezekano wa muda, afya, tutakumbushana, tutafundishana, tutaelimishana, lakini tutapeana faida mbalimbali kuhusiana na tarasimu, kuhusiana na miti shamba, kuhusiana na shikeli, kuhusiana na dua mbalimbali kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Basi tuzidi kuwa na subira, lakini kuniombea Mungu. Mitihani hapa na pale binadamu ni jambo la kawaida. Leo tutazungumzia kwa wale ambao wafanya biashara kwenye maduka, kwenye hoteli. Usidharau biashara iwe ndogo ama kubwa. Hii tarasimu kwa uwezo wake Allah inaweza ikakusaidia, ikakusanya wateja na ikafanya mambo mengine tofauti tofauti. Ukihitaji kabisa kuitumia, basi hii ni nzuri, lakini nawashaurieni unapotaka kuiandika unaweza kuandika siku ya Alhamisi, siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu, siku ya Ijumaa, kasoro labda Jumanne tu na Jumamosi. Ukiweza basi andika muda mzuri kabisa, ile jua inapochomoza chomoza ni wakati mzuri sana wa kuandika, kama hiyo Jumatatu au Jumapili na siku zingine ambazo tunazo nilizozitaja hapo. Basi Allah akinijalia nitakuwa nafundisha na elimu nyingine, ingawa sijawahi kuizungumza. Tutaizungumza insha Allah, tuzidi kuombea na Mungu. Unahitaji kuandika hii tarasimu, kwanza uhakikishe una zafarani yako. Inapendeza kabisa unapoandika hizi dawa, tarasimu za mvuto na tarasimu zozote hizi za kuomba kheri. So sawa, Utafute zafarani, maji ya baridi pamoja na miski. Unaiandika tarasimu yako hii vizuri kwa kama unavyoiona hapo. Kisha maliza kuandika, utaifusha ubani wako nzuri wenye harufu nzuri. Tunakusudia ubani hapa basi ni ule ubani zukra ama ubani kandari ama ubani maka. Ukiweza kupata zote insha Allah taala, lakini ukipata hata moja ni nzuri, ama la umekosa kabisa, basi angalia ubani tu wenye harufu nzuri insha Allah. Kama waweza kusoma basi soma tu, unaweza kusoma kisomo chako chochote cha kheri. Kwa mfano unaweza kusoma Ikhlasi, ama umeshindwa kusoma hata unasomea hata bismillah kwa idadi ambayo unaiweza. Unaweza kusomea Yasini, unasoma yani yenyewe tu imekamilika, ila kuitilia nguvu basi unashauriwa uweze kusoma. Baada ya kuandika hii tarasimu yako na kuifukiza vizuri, unaweza ukaikunja ukaweka kwenye bahasha, ukaweka sehemu yote vile, kisha nenda kaweke mlangoni kwenye duka lako. Sasa mimi na milango 10 ngapi? Hapana, angalia tu mlango mkubwa ni upi, ama mlango ambao mara nyingi wateja ndio wanasimamia hapo, kisha utaiwacha hapo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yatakwenda. Lakini ndugu zangu, niwaambieni kwa wale ambao bado hawajapata vitabu, tununue na vitabu vya Mwalimu Libuka ili tuweze kujipatia faida mbalimbali, faida nyingi, faida nzito na mambo mengine makubwa makubwa. Tarasimu hii jamani, tusihidharau na tusiione ya kawaida. Ni miongoni mwa tarasimu nzito. Wapo watu wanasema ni miongoni mwa tarasimu zinazopatikana katika vitabu vile vya Imam Ghazali vinavyozungumzwa sana. Siwezi kukwambia ni kitabu gani au ni kipi, lakini miongoni mwa vitabu vya wazee. Tarasimu hii kwa mtu na wakati unapewa unaambiwa kabisa, umeona hii tarasimu hii, mtu akupe hela ya uhakika hii mpaka umwandikie. Wewe mwenyewe unaingiza akilini, kwa nini niambie hii akupe hela ya uhakika, ili mradi mimi nimwandikie. Kwa hiyo liko jambo hapo, lipo jambo. Kwa hiyo tujitahidi tuandike hivyo. Lakini tuambie ndugu zangu, tunaweza tukaishia hapa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa wale bado hawajapata vitabu, basi fika pale Mbagala Zakhem, kuna vitabu mbalimbali vya tarasimu za moto, vitabu vya mitishamba, vitabu vya Qur'ani kwa ajili ya tiba na vitabu vingine vyenye michanganyiko, vya barahatia, jiko la uganga na mambo mengine yanayofanana. Sasa hivi unaweza ukapata vitabu hivi kwa 20,000 tu. Lakini kwa wale ambao wanahitaji vitabu kwa wingi zaidi, basi unaweza kuchukua vinane nikakupa ofa 100,000, lakini vitabu 12 kwa 150,000. Mimi Mwalimu Libuka na Nadua Online TV.